Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya kunilinda na kusimama nami pia. Nguvu za Bwana hakika ni nguvu ambazo sisi binadamu yafaa tuzifate na tuwezeshe pia kusimama na yeye. Manake mambo mengi sana katika Bwana yanawezekana. Na somo letu siku ya leo ni somo kuhusu utajiri uliojificha katika Ukristo ambao binadamu wengi hawaujui, ambao binadamu wengi ama wachungaji wengi hawaujui. So jambo ambalo tunatakiwa tulifanye katika Ukristo ni kujua utajiri huo katika Ukristo ama katika uokovu umejificha wapi, ama huo utajiri uko pande gani na utafanya nini ili uupate. Mwanzo unapohitaji utajiri kwa kupitia jina la Mungu ama unapohitaji utajiri kwa kuokoka, zipo njia ambazo inapaswa ndugu zangu mzifate ili nanyi mkapokee huo utajiri katika Ukristo. Wachungaji wengi sana wanatumika katika uchungaji, ila sasa unapata ya kwamba hawajawa matajiri, bali hawajawezeshwa kupokea kile ambacho Mungu amehitaji wakakipokee. Wamekosa na ufahamu wa kujua jambo hilo. Hawajui ya kwamba Mungu ni Mungu wa kila kitu. Hawajui ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye ana kila kitu hapa duniani, na ni Mungu ambaye amebeba mali zote, amebeba kila aina ya mali, amebeba makanisa mengi. Unapokuwa na uwezo wa kujua jambo hilo, unapata kwamba utafanikiwa sana katika maisha yako. So ndugu zangu, jambo ambalo ningependa kushare na nyinyi na ambalo pia ningependa ndugu zangu mlitambue ni kwamba watu wengi sana, haswa sana wale watu ambao hawajaokoka na tena wale watu ambao wako mguu ndani kwa uokovu na mguu nje kwa uokovu, unapata kwamba wanazungumzia mambo magumu sana kwa uokovu, ila hawajajua ya kwamba ni kipi kilichojificha katika uokovu. So wanapokuwa na ufahamu wa kujua jambo kama hilo, unapata kwamba wanaendelea sana. Ila sasa ndugu zangu, acha niwaambie kwamba mtu anapozungumzia jambo lolote kuhusu uokovu na unatambua ya kwamba huyu mtu kweli hajui uokovu ni nini, hajui kipi kilichojificha ndani ya uokovu, inapaswa unaepukana naye. Manake marafiki wengi sana ambao sisi binadamu tunao ni wale marafiki ambao wanatupoteza. Bila ufahamu hatuwezi tukaendelea, na bila kujua ya kwamba hawa marafiki ni wa aina gani, hatuwezi tukaendelea. So ndugu zangu, unapopata mtu anaongelea kuhusu wachungaji waliookoka ama wanapozungumzia wachungaji ambao ni maskini katika Bwana, ni kweli kabisa wapo wachungaji ambao ni maskini sana, wametumika zaidi ya miaka 30 ama hata miaka 20, ila sasa unapata maisha yao ni magumu sana. Unapata kwamba njia zao ni ngumu sana. Wapo wachungaji ambao baadhi yao nawajua, ni wachungaji ambao wamechunga tokea nizaliwe, bado wanachunga, ila ni wachungaji pia ambao hata hawajaivaa suti, hawajawahi vaa kiatu kizuri, watoto wao wanafukuzwa school fees kila mara. So hawajajua ya kwamba anayepatiana vitu katika wachungaji ama katika watumishi ni Mungu. Unapolitambua jambo kama hilo na ukajua kwamba nafanya hivi ili nipokee hiki, ni jambo la msingi sana. Na mara mingi sana sisi kama wachungaji tuko na vitu vingi sana ambavyo inapaswa tuvifanye ili tutambue utajiri wetu, ili tutambue mbele tunakoelekea kuko vipi. Jambo la kwanza ni kwamba unapotaka maybe utajiri wa mbele ama unapotaka vitu vya mbele ama ule muda ambao una taabu, una shida, haueleweki, mambo yote yamegoma, hapo inapaswa unajua ya kwamba kule nyuma niliwekeza sehemu fedha fulani, nilisaidia watu fulani kwa ajili ya mbele yangu. Manake unapochukua fedha kwa ajili ya kusaidia watu Hata kama hujatoa zaka ama hata hujatoa sadaka, zile fedha unazozitoa kwa ajili ya kusaidia binadamu ambao wanateseka. Wapo watoto wengi sana wamelazwa nje, wapo watoto wengi sana wanazurura mitaani, wapo watoto wengi sana mabarabarani, ni wengi wanazurura, wanalala yani hawana pa kulala, wanalala mabarabarani, wanalala katika yani kwa vitu ambavyo havifahamiki. Ila sisi tupo, tuna fedha, tuna mali, hatuelewi ya kwamba hawa watoto wanataka nini, ili nao wakainuke, ili nawe mbeleni ukawe tajiri, ili nawe mbeleni ukainuke pia. Hatujatambua hilo. Unapokutana na mtoto yeyote barabarani, hauwezi ukajua maisha yake, hauwezi ukajua anaishi familia gani, hauwezi ukajua maisha yake yanaendeleaje. Hatujajua jambo kama hilo. Wapo wengi wanalala mitaani, hawana makwao, hawana wazazi, wameachwa, wametelekezwa. Ila hatuna huo ufahamu wa kujua huyu mtu alitoka wapi na anaenda wapi, ili nasi pia tukamsaidie, tukasimame naye kwa kila jambo. Tunapokuwa na ufahamu wa kujua jambo hilo, ni kwamba tutakuwa tumewekeza maisha yetu yawe mazuri. Zile fedha unazozitoa kwa ajili ya kusaidia yatima, zile fedha unazozitoa kwa ajili ya kusaidia wale wasiojiweza wanyonge, zile fedha unazozitoa kwa ajili ya kusaidia wamama wajane, zile fedha umewekeza. Sio lazima utoe zaka ama utoe sadaka ndio uwe umewekeza. Hapana, hata ili kusaidia watu umewekeza. Nina ushuhuda kama wa kwangu mimi. Unapata kwamba mimi kuna sehemu nikifika, nikiona kwamba mambo yamenifika kooni, naambia Mungu, napiga chini magoti, namwambia Mungu, hukumbuki pale nilikosaidia mtu, hukumbuki pale fedha nilizotoa kwa ajili ya watu, hukumbuki ile njia niliyofanya kwa ajili ya kusaidia mtu, hukumbuki fedha nilizotoa kwa ajili ya kusaidia yule yatima. Mungu naye ananifanyia. Manake ashakumbuka kwamba nilisaidia mtu fulani sehemu fulani, nilisaidia mtu fulani kule, nilisaidia mtu fulani kule. So zile fedha ni kama nilikuwa nawekeza, ili muda nitakaopatwa na shida, Mungu atasimama kama yeye. Unapata kwamba unapopatwa na shida hautafata binadamu tena. Unapopiga chini magoti na kusema ya kwamba Mungu, hili jambo limenifika kooni, hili jambo ni gumu kwangu, hukumbuki nilikofanya, hukumbuki mambo niliyoyafanyia watu, hukumbuki mambo watu ambao niliowasaidia. Mungu atakusaidia, wala hautatafuta msaada kwa binadamu. Fedha zitakuja. Hatujajua hilo. Wachungaji wengi jambo ambalo hawalijui ni kwamba utajiri uko kwa Yesu. Na Yesu mwenyewe alisema, ombeni lolote mtakalo, mimi nitawapa. Mbona tunashindwa kuwa na ufahamu kama huo wa kuelewa kwamba jambo lolote tutakalo lihitaji kama sisi wachungaji, wawe wachungaji, wawe walimu wa Injili, wawe binadamu wengine, Mungu analo. Utajiri tunaong'ang'ania tukikimbilia kwa Freemason, huo utajiri haufai kwetu. Ni utajiri ambao unatupeleka shimoni. Wengi sana wanasumbukana na mambo ya Freemason, wanasumbukana, hawajui wanakoelekea. Inapaswa tujue njia gani mwafaka ambayo yafaa tufike ili tufike mbele, njia gani mwafaka ambayo tunatakiwa tuipite na tuingie ili tufike tunakotaka kuelekea. Njia zetu zitafunguka na milango zetu zitafunguka. Jambo lingine ambalo ningependa kushare na nyinyi wachungaji wanaonisikiliza mitandaoni ama wachungaji watakaonisikiliza pia, ni jambo la kwamba unapoitwa na Mungu, unapopewa kibali na Mungu kwa ajili ya kusimama kuhudumia watumishi wake, ama kwa ajili ya kusimama kwa kusaidia watu wake, ama kuombea watu wake, kuhubiri injili yake, yapo mambo ambayo inapaswa ufanye katika huduma. Unapaswa uache familia lako, uende uhudumie watu wa Mungu, uende ukae kanisani kwa ajili ya kulihudumia jina lake, kwa ajili ya kuhubiri injili yake. Tunakosa kujua ya kwamba tunapotaka utajiri inapaswa tukae ndani ya kanisa. Kanisani kupo na utajiri mwingi. Ni kwa sababu Mungu amewekeza mahali pale, Mungu amewekeza kanisani, Mungu amesimama ndani ya kanisa kwa ajili ya kusaidia nyinyi. Ila nyinyi mnajifanya wachungaji, Na kumbe mnatafuta fedha, mnatafuta mali. Mnatafuta mali, mtazipata wapi kama hamkai kanisani, kama hamlali kanisani? Mnakosa ufahamu kabisa. Ndugu zangu wachungaji wenzangu, ama ndugu zangu wanaonisikiliza, tafuta muda wako, kaa kanisani ili umsikilize Mungu. Kaa kanisani ili usimame na Mungu, ili naye Mungu akusaidie. Ni kweli unaweza ukawa unapitia shida nyingi sana nyumbani. Ni kweli watoto wako wanaweza wakawa wanaumwa nyumbani. Ni kweli mke wako anaweza kuwa anaumwa nyumbani, ila wewe upo kwa Mungu. Unapokaa kwa Mungu ukamwambia kwamba Mungu, hapa nimekaa kwa ajili yako, tetea familia langu, liokoe familia langu, magonjwa na maradhi siyataki tena katika familia langu. Mungu atayaondosha kwa sababu amekaa kwa ajili ya kusikiliza wewe. Umekaa na yeye, umekaa kanisani kwa ajili yake. So anapoangalia kwamba huyu kweli ni mtumishi wangu, huyu kweli ni mtoto wangu, amekaa katika madhabahu yangu, anahubiri injili yangu, anaponya watu kwa jina langu, atakusaidia. So mnapaswa mjue ya kwamba kitu mnachokitafuta kiko kwa Yesu, kitu mnachokitafuta kiko kanisani, ila mjajua. Mnapokaa kwa ajili ya kufanya jambo, kuweni na ufahamu wa kujua, je, hiki ninachokifanya kipo salama? Je, hiki ninachokifanya kinaweza nifikisha wapi? Inapaswa tujue, sisi kama wachungaji, inapaswa tujue jambo gani ambalo inapaswa tulifanye kwa ajili ya kusukuma maisha yetu, kwa ajili ya kuondoa maradhi katika familia letu, kwa ajili ya kuondoa umaskini katika familia yetu. Tunapojitoa na kukaa katika makanisani, tunapojitoa kwa ajili ya kuhudumia wachungaji wenzetu, kwa ajili ya kusimama na wachungaji, kwa ajili ya kusimama na wale wagonjwa, kwa ajili ya kusimama na yatima, kwa ajili ya kuombea wale ambao hawajiwezi, tunatengeneza maisha yetu yakasimame. Tunatengeneza njia zetu zikafunguke, milango zetu zikafunguliwe kwa ajili ya maisha yetu. Tuwe na ufahamu ili nasi tukajue utajiri tunaohitaji na utajiri tunaoutaka upo kwa Bwana, upo katika Bwana, upo makanisani. Huwezi jua kanisa ulilifungua Jumapili siku ya ibada, na ukalifungua Ijumaa siku ya mkesha, ama ukalifungua Jumamosi siku ya mkesha. Tokea hiyo siku ya Jumapili kanisa limekaa kuanzia Jumapili hadi Jumamosi, kanisa ni chafu na limefungwa. Unategemea malaika gani ambaye ataingia katika kanisa hilo akuhudumie? Unategemea yupo malaika yupi ambaye atawekwa katika malango hayo kwa ajili ya kuhudumia watu wako? Na umefunga malango ya kanisa. Umekaa umefunga kanisa, wewe mtumishi unapambana kule na shamba, wewe mtumishi unapambana na kazi kule, wewe mtumishi unafanya kazi zisizofaa, ambapo umeacha kazi inayofaa kwako, umeacha kazi ambayo itakupa fedha, umeacha kazi ambayo itakupa mali ili uendelee. Tunachotakiwa kukifanya ni kukaa kwa Mungu, ni kukaa ndani ya kanisa ili tuinuliwe. Sisi kama wachungaji inapaswa tukae kwenye kanisa kwa ajili ya kuangalia ni jambo lipi ambalo limegwama, ni jambo lipi ambalo tunalihitaji ili nalo likafanikiwe. Tunahitaji kufanikisha maisha yetu. Wapo wachungaji wengi wanaoingia makanisani kwa ajili wanatafuta utajiri. Wapo wachungaji wengi wanasimama makanisani kwa sababu wameona mtumishi fulani ni tajiri, wameona mtumishi fulani amesimama, ana utajiri mwingi, ana mali nyingi, ana magari mengi. Haujui anatesekea haja hizo mali, haujui amepata wapi hizo mali. Watumishi wengi hapa duniani wanatumia nguvu za giza. Watumishi wengi wanatumia nguvu za giza. Sisi kama wachungaji ama sisi kama binadamu walokole ambao tumeokoka, tunatafuta uso wa Bwana, tunapaswa tujue ni mchungaji yupi ambaye tunamfuata kwa ajili yetu, ni mchungaji yupi ambaye tunamfuata ili atusaidie. Ni kweli Hata shetani anatumia wachungaji wengine kwa ajili ya kuponya watu. Shetani anatumia wachungaji wengine kwa ajili ya kuponya vilema. Shetani anatumia wachungaji wengine kwa ajili ya kuponya viwete, kwa ajili ya kuponya vipofu. Sio kwamba kila mchungaji anayefanya deliverance ama kila mchungaji anayefanya uponyaji ni wa Mungu. Hapana, mnakosea. Unaposimama kwa ajili ya kuhubiri Injili, achana na wachungaji wanaotumia nguvu za giza. Kabla hujafata mchungaji yeyote, kaa kwenye magoti, jiulize, je, huku ninakoelekea ni mchungaji wa kweli? Je, huyu ni mchungaji wa Mungu? Je, Mungu, huyu mchungaji nayeenda kwake ni wa kwako? Umemchagua wewe? Inapaswa tujue ya kwamba tunapoanza safari ya kutafuta mchungaji, inapaswa tusimame kwenye magoti, inapaswa tusimame kwenye magoti ili tujue ukweli kuhusu yule mchungaji, ili tujue ukweli kuhusu yule mtu tunayemwendea. Hatujajua, ila unajibeba mwenyewe unaenda kwa mchungaji yule. Unapopewa magari utayachoma, utayachoma mwenyewe. Manake haujajua yule mchungaji ni nani, haujajua yule mchungaji amebeba kitu gani. Ni kweli uponyaji wanao, ni kweli mara ya kwanza waliitwa na Mungu, ila walipofika sehemu wakaona ya kwamba tunahitaji fedha nyingi, tunahitaji magari mengi, tunahitaji mali nyingi. Unapata wanakengeuka, wanaanza kufata nguvu za Freemason. Na Freemason wanajua sana, wanajua kutumia wachungaji, wanajua kutumia wachungaji wasio kuwa na ufahamu. Ndugu zangu, kuweni na ufahamu wa kutambua wachungaji wa kweli. Kuweni na ufahamu wa kutambua wachungaji wanaofaa. Mwajue, mseme ya kwamba huyu mchungaji ni mchungaji ambaye anatumia neno la Mungu, ambaye anatumia nguvu za Mungu, ambaye anatumia uwezo wa Mungu, ili ukainuliwe, ili nawe ukaendelee katika maisha yako, ili nawe ukafanikiwe. Utainuliwa sana unapokuwa na ufahamu kama huo, unapojua ya kwamba huyu mtumishi ambaye natumika naye ni wa Mungu, utainuliwa. Unapojua ya kwamba huyu rafiki ambaye ni naye ni rafiki ambaye anampenda Mungu, ni rafiki ambaye analitumaini jina la Bwana. Manake unapokuwa na rafiki asiyelijua neno la Bwana, probably pia wewe utapotea, utapotea njia, kwa sababu umebeba rafiki ambaye siye. Tuseme ya kwamba wewe unatembea na rafiki ambaye anatumia nguvu za giza, unatembea na rafiki mchawi, utakosa kuwa mchawi. Unajua ya kwamba kijiji unachokiishi wewe peke yake ni wewe ambaye umeokoka, wengine wote hawajaokoka, ila unatumia nguvu kupigana na wao. Umesahau ya kwamba rafiki uliyembeba ni mchawi. Umesahau ya kwamba yule rafiki ambaye unaye ni mchawi. Tunapaswa tujue hilo ili maisha yetu yakaendelee, ili nasi pia tukafunguliwe, ili maisha yetu yakainuke. Tunahitaji utajiri katika mahubiri yetu, tunahitaji utajiri katika kanisa. Jambo ambalo tunataka tujue ni hilo. Tufahamu utajiri upo kanisani, tufahamu utajiri Mungu anao. Kabla hamjajua jambo hilo, hamwezi mkainuliwa tena, hamwezi mkabarikiwa tena, hamwezi mkaenda popote. Wachungaji wanaonisikiliza, hamwezi mkasimama sehemu kokote, mahali popote, mpaka ile siku ambayo utakubali kukaa katika madhabahu ya Mungu, mpaka ile siku ambayo utakubali kukaa katika kanisa, ili nawe ukainuliwe, ili magonjwa yaishe katika familia lako. Mzazi wako ni mgonjwa, watoto ni wagonjwa, wewe mwenyewe mgonjwa akili, haujui unachokifanya. Unatumika neno gani? Unamtumia Mungu gani ambaye wewe mwenyewe hautaki kumsikiliza? Inapaswa tukae tusikilize Mungu anataka nini, tufunguliwe masikio tujue ya kwamba Mungu anataka nini juu yetu. Wachungaji tumepotea, hatujui tunalolifanya. Ni kweli tunahubiri Injili, ni kweli tunavaa masuti, ila kwako umeoza, familia lako limeoza, hauna unga. Unahubiria mtu Mkainuliwe, mpate magari. Wewe unalo? Unatuhubiria sisi tupate magari, wewe una gari? Unasema sisi tupate fedha, tupate mali, wewe una mali? Watoto wako wamekondeana, wamefukuzwa school fees, wamekaa nyumbani, ila wewe unatuambia tuinuliwe. Haya, tukishainuliwa na wewe jiulize, ni nini nilichokifata katika kanisa? Ni nini nilichokifata kanisani? Ili nawe ukainuliwe pia. Watoto wako wamekondeana kule, mke wako hata nywele hajasuka, mke wako nguo anavaa nguo moja kwa mwezi, amevaa nguo moja imemshinda, mwaka umeisha ile ile nguo. Mama mchungaji eti haujajua. Ndugu zangu wachungaji wenzangu, tujipange ili tumshinde mwovu. Tujipange ili nasi tukaendelee, ili familia zetu zikawe na bidii, ili familia zetu zikanawiri tena. Hatujajua. Unaposimama kwa Mungu utapata kile ambacho unakitaka, utapata kila jambo unalolihitaji wewe, utapata kila kitu unachokitaka wewe. Kama ni utajiri upo, kama ni mali zipo, kama ni nini, kila kitu kipo kwa Mungu. Kama unahitaji magari hata 8, hata 10, hata 20, magari yapo kwa Mungu. Maadamu umekubali kutumika na yeye, maadamu umekubali kusimama na yeye, hatakuinua. Utainuliwa, ni lazima uinuliwe. Huwezi ukakubali kukaa kwa Mungu, haufanyi kazi yeyote, hausimami sehemu kokote, hauendi maofisini, haulimi, alafu unatarajia nini? Mungu asikuinue? Lazima hapo utainuliwa, kwa sababu umeacha shughuli zako, umeacha mali zako nyumbani, umeacha mashamba haujayalima, bali uko kwa Mungu unamtumikia. Hapo Mungu atakusaidia, Mungu atasimama nawe, kwa sababu umeacha vitu vya kwako unatumika na yeye, kwa sababu umeacha mali zako, umeacha mke wako, umeacha watoto wako, umemfuata yeye ili upokee kila anachokihitaji. So jambo ambalo yafaa mlijue ni hilo, msimame kwa Mungu ili awatetee, msimame kwa Mungu ili naye akasimame nanyi. Ndio maana nafurahianga sana wimbo ya Apostle Keande anapoimba akisema ya kwamba mkumbuke Mungu siku za ujana wako, uzee ukifika atakukumbuka. Usipomkumbuka Mungu kwa ujana wako, hata uzee ukija hata kukumbuka. We mchungaji unayenisikiliza, we mchungaji utakayeniona baadaye, yafaa ujue ya kwamba siku hizi za ujanani umtumikie Mungu. Uzee utakapoingia utakula matunda. Hatujajua kwamba tunahitaji kumjua Mungu, wala hata sio jambo la kufundishwa, wala hata sio jambo la kukalishwa chini usomeshwe Biblia. Imeandikwa wapi? Sisi wenyewe tuwe na ufahamu wa kujua hilo. Wakati sisi ni wachungaji, tunapaswa kujua ni nini tulichokifata kwa Mungu. Hapana mguu mmoja uko kwa Mungu, mguu mwingine upo nyumbani, mguu mwingine uko kwa mke wako, mguu mwingine uko kwa shetani. Unatarajia nini? Unatarajia nini katika maisha yako? Uinuliwe na nani? Usipofata Freemason kule, utainuliwa na nani? Kama unayemtaka kuinue, unakaa kwake siku moja, Jumapili peke yake, umekuja kuhubiri Injili, unarudi zako nyumbani. Unataka kusaidia na nini? Umeona mke wako mzuri, mke wako mtamu, haujaelewa ule utamu bila Mungu hauendi kokote. Bila Mungu ule utamu sio kitu kwako. Sura yake nzuri sio kitu kwako. Maadamu umemkubali Mungu, ile sura itakaa sawa. Hawe mubaya, hawe mzuri, atabaki kuwa wa kwako. Ila kama hutaki kumtumikia Mungu, unamfuata yule mke wako. Kila siku nalala naye, kila siku nalala naye, kila siku nakaa naye. Hilo ndo jambo ambalo wachungaji mnalifanya. Hamjajua utajiri uko wapi. Huyo mke ambao unakaa naye sio damu yako. Siku yoyote anaweza kengeuka akakuacha. Siku yoyote anaweza kuachia watoto. Siku yoyote anaweza akakuachia nyumba. Ila wewe unaharibu muda wako na kukaa na mke wako nyumbani. Wewe mchungaji ambaye inapaswa ukae kanisani, uombee watu wa Mungu, ufundishe watu wa Mungu, uhubiri injili ya Mungu.
Ni kwa nini tunakosa jambo kama hilo? Inapaswa tujue. Mke wako ni mtamu kuliko Mungu. Mke wako unayelala naye, unayekaa naye, unayefurahia naye ni mtamu kuliko Mungu. Neno la Mungu ndilo njia na ngome imara, na Mungu amesimama kwa ajili yetu. Unapokuwa mchungaji ambaye umeitwa na Mungu, maadamu umeitwa na Mungu, achana na kila kitu, achana na familia lako. Kila mtu anaenda mbinguni na miguu zake. Hautaiona mchungaji yeyote amekufa alafu anaenda mbinguni na mke wake ambaye alikuwa anamwacha nyumbani amelala, ambaye wewe unakaa kanisani haji hata kuona, ambaye wewe unakaa kanisani yeye yupo nyumbani. Hautawahi nenda naye. Tujue jambo hilo, wachungaji wenzangu, tulitambue. Kitu mnachokitafuta kiko kanisani. Unapokaa kanisani miaka zote, unapokaa kanisani na kuhubiri injili yake, hapo unatengeneza maisha, hapo unatengeneza njia, unatengeneza njia ambayo utaipita wewe ili nao ikuelekeze mbinguni. Unapokaa kwa Mungu, tambua ya kwamba kila jambo lisilowezekana huo muda litawezekana. Hata kama mama yako anaumwa, atapona madamu umekaa kwake. Mchungaji unayenisikiliza ama mhubiri yeyote ambaye ananisikiliza, awe mwalimu wa injili ama awe mchungaji nani anayenisikiliza, jaribu kama mtoto wako ni mgonjwa, achana na mtoto wako, nenda ukakae kanisani, tuone kama ataendelea kuumwa. Haiwezekani, haiwezekani. Anaanzaje kuumwa na umekaa na Mungu? Anaanzaje kuumwa na umekaa na Mungu? Mungu ni mtu wa vyote. Mungu anapeana kila kitu, ni mponyaji, anafufua. Sasa ni kipi kilichowezekana kwake? Hamna. Kila jambo unaloliona gumu kwa Mungu ni rahisi, kwa Mungu linapitiwa, ila hatujajua. Jamani, ndugu zangu, tulijue hilo. Nyinyi wabarikiwa, mmeitwa injili, mmeitwa kwenye injili. Wenzenu wanatafuta hata mlango wa kuingia ili pia wao wakabarikiwe. Wanatafuta mlango wa kuingia ili nao wakahubiri injili, hawawezi. Ila Mungu kakuchagua wewe ambaye ni mchungaji wa ovyo, ambaye ni mchungaji ambaye hata haujielewi, maisha yako huyaelewi. Unasimamaje? Unaenda mitaani unahubiri injili. Injili gani? Unawaambia muache dhambi, muache dhambi. Dhambi gani? Dhambi gani unataka waache wakati wewe mwenyewe Mungu hata humjui? Unamsikia? Unamsikia kwa vitabu, unamsikia kwa watu wakihadithia, haujajua. Unahubiria kina nani waokoke? Unahubiria kina nani wabarikiwe? We mwenyewe haujabarikiwa. We mwenyewe unatembea kwa miguu, hauna lolote, ili unatuambia sisi tubarikiwe. Tuinuliwe na nani? Tuinuliwe na nani? Mungu gani unayemzungumzia wewe ambaye hajakupa hata gari, hajakupa hata mali, kiatu hauna? Mungu gani? Sisi tufate huyo Mungu wako, Mungu ambaye hana lolote, Mungu ambaye hana utajiri, hana jambo tunalolitaka kwake. Tumfate wa nini? Atatupa nini? Acheni mazoea, tukae kwa Mungu, tukae kwa ajili ya kufanya kazi yake ili maisha yetu yasonge mbele. Ndugu zangu, nimekaa hapa kwa ajili yenu nyinyi wachungaji msiokuwa na ufahamu, kwa ajili yenu wachungaji ambao hamfahamu jambo ambalo mnalifanya kanisani. Unataka nguvu za uponyaji, umelala nyumbani na mke wako, umenyoosha miguu kabisa. Ni nini unachokitaka? Unataka nguvu za ufufuo, unataka nguvu za kupeana kazi kwa watu, utazitoa wapi? Umenyoosha miguu na mke wako kwenye kitu na watch TV. Zitoke wapi? Zitoke kwa hiyo TV unayoiangalia? Zitoke kwa hiyo simu unayoiangalia? Umeacha ni yani, ndugu zangu, mnapaswa mtambue. Umenyoosha miguu kabisa, unacheka, umenyoosha miguu na mke wako kwenye kiti vizuri, unatafuta nini? Kipi unachokihitaji?
Ni kipi unachokihitaji? Eti Mungu naomba uponyaji, Mungu naomba nikishika mtu adondoke. Adondoke nani? Adondoke wapi? Adondoke wapi? We mwenyewe umekaa kwako, kanisa umefunga, unataka nini? Usaidiwe na nini? Upewe nini? Tujue Mungu ni nani. Wengine mnaenda tu eti kwamba uliona mchungaji fulani ni tajiri, uliona mchungaji fulani anapanda ndege, uliona mchungaji fulani anapanda magari. Sasa pia wewe unatafuta utajiri. Utajiri wa aina gani unaohitaji wewe? Tuwache ujinga. Wachungaji, tuwache ujinga. Inapaswa tujue neno la Mungu. Inapaswa tujue Mungu anahitaji nini katika maisha yetu. Inapaswa tujue jambo tunalolifanya. Unakaje nyumbani kwako? Tumeitwa na Mungu. Mungu gani huyo kakuita huyo? Umeitwa na Mungu gani huyo? Kama sio nguvu zenu za Freemason kule. Wachungaji mmepotea. Mmeshindwa kutafuta utajiri kwa Mungu, mnatafuta utajiri kwa Freemason. Mnataka nini? Kipi mnachokihitaji? Mjue ya kwamba Mungu ni mweza yote. Mjue ya kwamba Mungu anahitaji nini kwako. Kwa nini aliweka karama ya uchungaji ndani yako? Kwa nini aliweka karama ya unabii ndani yako? Inapaswa ujue jambo hilo. Ila wewe haujajua jambo lolote kumuhusu Mungu. Ni kwa sababu umeona yule ametajirika. Unajua alipata wapi zile mali? Unajua alifikafikaje pale? Utakaposimama naye na kumwambia kwamba nataka nipate utajiri kama wa kwako, believe me not, asipokupeleka kwa nguvu zao zile, sijui, lazima atakupeleka na wewe utarejesti kule, kwa sababu nataka utajiri. Utajiri gani? Haujui utajiri umejificha kwa Mungu. Haujui utajiri umejificha kanisani. Ile kukaa tu kwa Mungu na kuombea watu wake, ile kukaa tu kuhubiri injili ya Mungu, ile ambayo unakaa kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu, tayari huo ni utajiri unaotengeneza. Kukaa kwa Mungu sio lazima utoe sadaka. Ile tu ambapo unakaa kwa Mungu, ile tu ambayo unahudumia watu wake, ile tu ambayo unahubiri injili yake, kuponya watu wake, hiyo tayari ni sadaka kwake. Anaona ni kwamba umemsaidia pakubwa sana. Ila wewe unaona lazima utoe zaka. Ya kazi gani? Ya kazi gani? Zaka gani unayoitoa wewe mchungaji? Kama hujaibia washirika wako. Unaibia washirika huku alafu unatoa hapo hapo. Unatarajia nini? Unatarajia nini? Ndugu zangu, wachungaji wenzangu, tubadilike. Haijalishi wewe ni mchungaji yupi, haijalishi wewe ni nani. Tubadilike, tufate Mungu. Inapaswa tumfate Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Tuache vyote, tumfate Mungu. Tuache mke wetu abaki peke yake kule nyumbani, kwani nilikuja naye, nilizaliwa naye? Akabaki nyumbani peke yake. Akae kule, mimi nikae na Mungu wangu aliyenileta na aliyejua kusudi lililofanya akaweka huduma ndani yangu. Nikae naye nijue kipi kilichoko mbele. Hapo ndipo nitakaposimama na niseme ya kwamba Mungu, yupo mke wangu nyumbani, wapo watoto wangu nyumbani, nataka wasome. Hautang'ang'ana unafanya kazi kwa ajili ya kusomesha watoto wako ama ndugu zako. Ama hautang'ang'ana kununulia mke wako nguo. Watu watajitokeza kwa ajili ya kusomesha watoto wako. Watu watajitokeza kwa ajili ya kusaidia watoto wako. Watu watanunulia mke wako mavazi ambayo haujawahi tarajia. Ni kwa sababu umekaa na Mungu na ukajua unachokifanya. Ndugu zangu, mjue jambo hilo ili mkainuliwe, mkabarikiwe, mkapate mali mnazozitaka, mkapate magari mnayoyataka, mkapate majumba mnayoyataka. Wapo wachungaji wengi Hawana mali ila wanamtumikia Mungu. Makanisani kwao ukiingia, zote ni mali za Mungu. Waliwekeza kwa Mungu ili maisha yao yakawe sawa, ili watoto wao wasiumwe tena. Wamewekeza kwa Mungu ili wakawe na afya njema. We unawekeza kwako, we unawekeza kwa kujenga majumba mazuri, we unawekeza kwa vitu visivyofaa. Kwa nini? Nyumba ya Mungu haina hata kiti hata kimoja. Mnakaa kwenye benchi. Mnakaa yani wachungaji, tuache ujinga, tuache ujinga. Tunapaswa tujue jambo tunalolifanya. Kanisani hauna kiti, nyumbani kwako umejawa na masofa mengi, ila kanisani unakokaa hakuna jambo lolote linalofanyika ndani ya kanisani kwako. Watu wakija wanakaa kwenye mavumbi, watu wakija wanakaa kwa viti vilivyopasuka pasuka, watu wakija, yani we mchungaji gani? Mtumikieni Mungu. Mtumikieni Mungu kwa juhudi zote ili nanyi mkabarikiwe. Wapo watu unapokuwa mchungaji, wanapoona kwamba unaendelea maisha yako yani hauumwi, familia lako linaendelea vizuri, watoto wako wanasomeshwa, yani una fedha kama zote. Watu wanapokuangalia mtandaoni wanasema kwamba unatumia nguvu za giza, uko Freemason, wanaanza kutengenezea vitu vingine ambavyo hata uvielewi. Unawekwa hadi na nyoka, wanasema eti wewe unamiliki hiyo nyoka, ila hawajui umetoka wapi na Mungu, hawajui umetokea pande gani, hawajui umenyanyasika vipi, hawajui umetembea vipi ukafika kwa huo utajiri ambao Mungu amekupa. Hawajajua. Tafadhali, tafadhali, kama unajua wewe ni mchungaji, hauna utajiri, ila unaingilia yule mchungaji ambaye alisimama na Mungu tokea utotoni, alisimama na Mungu tokea ujanani, amepata kila alichokuwa anakitafuta, alafu wewe unamuingilia, wewe mchungaji mwenzake unamuingilia, unasema eti huyu ako Freemason. Freemason gani hapo? Na ukienda hapo na Freemason zako anawapiga wote chini. Unasemaje wewe? Inapaswa mjue bwana, mjue kitu mnachokifanya. Wachungaji, mjue kitu mnachokifanya. Kwa kweli mjue kitu mnachokifanya ili Mungu awatetee. Unapata mtu, maybe niseme kama mimi nimekaa hapa Sauti ya Shangwe, nimekaa nafanya kazi za Mungu, ila ikitokea nikawa tajiri, ikitokea nikamiliki Kenya, ama ikatokea nikamiliki mataifa, mtu anasema ya kwamba huyu ako Freemason, huyu hajui kitu anachokifanya, huyu sijui kule alikoenda, Tanzania alikoenda, amepata huko, amejiunga na Freemason. Freemason gani? Nikikuhadithia maisha yangu utayabeba wewe? Utaweza kuyabeba? Unasema Freemason. Freemason gani ambayo mimi ninayo? Sehemu ambayo alikotoka haujakuwa na yeye, ila unaanza kusema eti mimi ndo nilimrejesha Freemason, mimi ndo nilimuunganisha kule, mimi ndo nilifanya akasimama hivyo, mimi ndo nilifanya. We mwenyewe unayesema ulisimama na yeye, we maskini kapuku, hauna lolote, ili unasema ulisimama na yeye ukamsaidia apate utajiri. Mbona wewe hauna huo utajiri? Ili unasema ulimsaidia. Ulimsaidia ya nini? Tujue jambo tunalolifanya. Wachungaji wenzetu, kama mmeshindwa, semeni muachane na Injili, mnapoteza watu. Aswa sana wale wachungaji wanaotumia nguvu za giza. Munisikilize na muelewe jambo nalolizungumza mali hapa, mkabadilike. Mnapoteza watu wa Mungu, mnapoteza watumishi wengi, mnawapoteza. Kila mwezi unapokea hela, kila mwezi unapokea magari zimetoka kwa Freemason kule, zimetokea kule, unazipokea kila siku, unazipokea kila siku, halafu unatokea unachukua hizo hela unagawa watu, unachukua hayo magari unagawa watu. Ya nini? Unawagawa ya nini? Sivyo ni kuwapoteza watumishi wa Mungu. Yale maagano uliyoweka kule, uliweka upoteza watumishi wa Mungu. Kwa nini mnafanya mambo kama hayo? Jueni mambo mnayoyafanya.
Jueni mambo mnayoyafanya ili nanyi mkainuliwe. Hizo nguvu mnazozitumia siku moja mtakuja kuporomoka nazo. Hamjapata watumishi wa kweli, hamjapata watumishi wa kweli vizuri, mtakuja kuporomoka nayo, mtakosa chochote, mtachekwa na dunia. Mtafika sehemu mupate mtumishi ambaye hatakuwa akiongea ukweli wote, ambaye atakuwa anawafanyia nyinyi deliverance. Hata kama mpo na yeye, anaomba kwa ajili yenu, anaomba ili nanyi msambaratike, anaomba ili nanyi mali zenu zipurutike, na mtadondoka, mtakaa, mtalala, hamna chochote, mtarudi kwa kazi mitaani, kwa sababu hamjajua mlipewa karama na Mungu. Unadhani karama ya kwenu? Karama kama umepewa na Mungu, karama ya mahubiri, karama ya utumishi, karama ya uchungaji, tukae tuelewe ni kipi Mungu ambacho anakihitaji kwetu, ni kipi ambacho Mungu anataka tukifanye, kilichosababisha akatupa huu utumishi ndani yetu, kilichosababisha akatupa unabii ndani yetu. Tuna uwezo wa kutabiri, tuna uwezo wa kuhubiri, ila umeona fedha za muhimu, watu wa Mungu umewaacha. Wale wote uliowaombea umewekeza ndani yao mapepo, umewekeza ndani yao majini, wanajidai wanatembea, umewaponya wewe. Kumbe ndani yao, kinachotembea ndani yao ni majini, kinachowatembeza ni majini, kilichokula ule ugonjwa uliokuwa tumboni mwao ni majini, kwa sababu yamekaa ndani yao. Pia hizo nguvu za giza hazipendi kukaa sehemu pachafu. Zikiingia ndani pale, zikipatwa na ugonjwa zinauondoa. Sasa wewe unaamini ya kwamba yule mchungaji kanisaidia. Kakusaidia wapi? Yule mchungaji kakusaidia nini? Na kakusaidia nini? Wapi? Jueni jambo hilo. Haswa sana wale wamama wanaopeleka waume zao kwa wachungaji. Eti nimeona yule mchungaji mzuri, eti oh yule mchungaji anaponya, eti oh yule mchungaji ana nguvu za Mungu. Nguvu gani? Nguvu gani? Unanipeleka kwa mchungaji wako? Nikae na nani? Nikae na nani? Na yule mchungaji wako mchawi yule. Nikae na mchungaji wako ambaye usiku anazurura. Nikae na mchungaji wako ambaye usiku anawanga. Eti wamama, inapaswa tuelewe wachungaji tunaowaendea ni kina nani, haswa wamama wanaojielewa akili zao. Tukae kwenye magoti, tujue tunachokihitaji ni kipi, tujue tunachokitaka ni kipi kwa Mungu. Ndugu zangu mnapotea, wachungaji wenzangu mnapotea. Wewe unafuata utumishi kwa ajili ya utajiri, unahubiri injili kwa ajili ya utajiri. Mwisho utakuja ukengeuke, utakuja uharibike kichwa bure. Utakuja uharibikiwe na kichwa kwa sababu unataka vitu vingi. We maybe niseme leo umeomba wewe, haujui hiyo siku ambayo umeomba wewe, wapo watu wangapi wameomba zaidi yako, haujatambua hilo. We ndo umeomba kwanza leo, kwa wiki umeomba mara mbili, ujibiwe na nani? Ujibiwe na nani? Mungu anahitaji kila siku awe anapokea sifa zake. Kila siku uwe unakaa unamuomba. Kila ukiamuka unasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya kuniweka hai wakati wa sasa. Ni wengi waliotamani nifike, wengi waliotamani wafike siku ya leo ila wameshindwa. Ila mimi niliyefika siku ya leo, asubuhi ya leo nimeiona. Mungu nakushukuru. Hilo tu limetosha. Mchana ikifika mwambie Mungu, Mungu angalia masaa yanavyozidi kuzonga, masaa yanavyozidi kuendelea, nawe unazidi kuonekana, unazidi kuinuliwa. Baba nitetee. Unaposema jambo hilo umeshampa Mungu sifa zake. Jioni ikifika hivyo hivyo. Mungu anachokihitaji ni sifa. Ndio maana nawaambia wachungaji wenzangu, mnapokuwa na kanisa ama mnapoanzisha huduma, kaeni makanisani. Kaeni makanisani, muache ujinga mnaofanya wachungaji.
Ujinga mnaofanya nyinyi wachungaji makanisani haufai. Huo ujinga haufai kabisa. Manake mnakaa mnahubiri injili, mnanihubiria mimi. Injili gani hiyo ya ujinga hiyo? Injili gani? Injili gani mnayohubiri kwa watu? Unahubiri watu okokeni, oh watu ateni dhambi, oh watu sijui nini nini, oh sijui watu nini inuliweni, oh sijui watu nini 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 nini. Nyi wachungaji kazi yenu ni nini? Tutambue kilichotufuatisha makanisani, tutambue kilichotuweka makanisani, tutambue ni kipi kilichofanya Mungu akatupa karama. Ni kwa ajili yake, jina lake litukuzwe, jina lake liinuliwe, ili mataifa yatambue Mungu tunayemwabudu ni Mungu mweza yote. Ndugu zangu, mnapaswa muelewe, mnapaswa muwe na uelewa kwa ajili ya kutambua jambo hilo. Mtambue Mungu ni mweza. Mtambue Mungu anaweza mambo yote. Mtambue Mungu anainua, Mungu anaponya. Unapokaa kwa Mungu miaka mingi, utajiri lazima uje. Unapokaa kwa Mungu siku zote, utajiri lazima uje. Mimi nilishasema nikianzisha kanisa hakuna kulala nyumbani. Mke wangu ajipange. Anakaa nyumbani, ninalala nyumbani nikifanya nini? Ninalala nyumbani nikifanya nini? Wakati Mungu aliyeniita namwacha kanisani, nimefunga kanisa langu. Kwa nini? Tujue tunachokifata kwa Mungu. Mungu ni mweza wa yote. Na hapo yuko kwa ajili yetu, yupo kwa ajili ya kutusaidia sisi ili na sisi tuinuliwe. Kwa nini tunamwacha Mungu, tunafata njia zingine, tunafata njia za uchawi, tunafata njia za uganga kwa ajili ya kuroga watoto wa watu, kwa ajili ya kusumbua maisha ya watu? Hatujui, na sisi ni wachungaji. Unaombea mtu, we mwenyewe umetoka kuroga mtoto wa mtu, we mwenyewe unaangalia mtoto wa mtu na macho mbaya, we mwenyewe unataka mtoto wa mtu afeli masomo, we mwenyewe unataka tajiri fulani aporomoke, asiwe na mali tena, awe maskini. Alafu wewe unatuombea sisi, unasema nyinyi Mungu awabariki, Mungu sijui nini. Mungu gani wa kwako huyo? Mungu wa wizi? Mungu wa uchawi? So sisi tufate huyo Mungu wako wa uchawi huyo? Haiwezekani. Nyinyi wamama, vijana na baba zetu, mnapaswa mjue tunakoelekea. Tutakuwa na manabii wa uongo, tutakuwa na wachungaji wa uongo, tutakuwa na walimu wa injili wa uongo. So tujue hilo, tunakoelekea maisha yanaenda kuwa magumu. Wachungaji wa ukweli watakuwa wachache sana. Kupata mchungaji wa ukweli itakuwa rare, yani haitakuwa rahisi tu kumpata mchungaji wa kweli, sio rahisi. Tujue njia tunazozifata sisi, tujue mahubiri tunayoyatoa sisi, tujue mafundisho tunayoyatoa sisi, tujue ni wachungaji wapi tunaowafata sisi kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kuinuliwa kwetu. Ndugu zangu, jamani, mbadilike. Wachungaji wenzangu, mubadilike. Eti yupo mchungaji mmoja tulikuwa naye kwa ibada kipindi ningali Kenya. Sasa yule mchungaji, wakati tumeanza kukemea pepo kanisa, kwa nyumba ya mtu, yule mchungaji aliposikia mungurumo alitoka kwenye nyumba mbio, anafata pikipiki yake nje. Sasa aliporudi anasema eti nilidhani eti pikipiki yangu inaibiwa. Pikipiki gani inaibiwa wewe? Mjinga tu. Wewe mjinga tu. Si kwamba unafata pikipiki, umeogopa mungurumo unaousikia. Umeuogopa. Alafu tumekutegemea wewe utuhubirie injili. Ya wapi? Utuhubirie sisi injili gani? Tuache ujinga bwana. Kwanza tuelewane. Tuelewane. Wachungaji mnaonisikiliza wa kutoka Kenya, mujipange. Mujipange, narejea, mujipange. Aswa wengi ambao niliowaona Wengi niliokaa nao nikiwa Kenya kwetu, Kakamega kwetu, wengi niliokaa nao niliwasoma akili zenu ni akili ambazo zimelala na kitaeleweka. Mtasema huyo Mungu mnayemtumikia ni wa wapi? Kitaeleweka. Tujue Mungu tunayemhitaji ni yupi? Eti wengine wanaamka tu wanasema naenda kusomea uchungaji, naenda kusomea uchungaji. Unadhani uchungaji wa babu yako? Unadhani uchungaji wa bibi yako? Eti utaamka tu eti naenda kusomea uchungaji, unaenda kusomea uchungaji. Kisa umeniona natembeza gari nzuri, kisa umeniona nina mali, nina jumba nzuri. Eti so pia wewe tunataka usomee uchungaji. Somea. Somea tukutane. Somea tukutane. Badala ya kutafuta mchungaji wa kweli ukae kwake ujifunze kwake, ukae na yeye ujifunze ndani yake. Wewe unaenda kusomea, vitakupoteza. Unavyoenda kuvisomea vitakupoteza. Manake utakapomaliza masomo ya kwako ya hiyo injili unayoitafuta, utakuwa unahubiri yale masomo uliyofundishwa kule shuleni. Hautahubiri injili ya Mungu tena, hautahubiri mafunuo ya Mungu tena. Utahubiri zile ambazo yule mwalimu wako wa injili alikufundisha kule shuleni. Utayahubiri yale ambayo yeye alikuwa anafanya. Jueni jambo mnalolifanya, haswa sana vijana wanaotamani utumishi, haswa sana vijana wanaotamani kuhubiri injili ya kweli. Msitumie mashule kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Msitumie mashuleni kwa ajili ya kujifunza injili. Muachane na huo ujinga. Kama ni karama ya injili Mungu kakupa, hajakunyima. Kama ni ya kwako ni ya kwako tu. Kwa nini unasumbukana kwenda kusomea injili? Unaenda kusomea ikusaidia na nini? Unaenda kusomea injili ya kazi gani wakati hauna hiyo karama? Wakati hauna hiyo karama, injili gani unayoenda kuisomea wewe? Mjinga tu, bongolala. Tunasomea injili, injili ya babu yako. Tujifunze, tujue. Injili tunayohitaji ni ya Mungu, injili ya kweli itokayo mbinguni, mafunuo tunayoyapata kutoka kwa Mungu ndiyo injili ambayo inapaswa tuhubiri sisi kama sisi. Sio kwamba tunatumia eti injili ya walimu wetu. Mimi natumiaje injili ya mwalimu eti? Naanzaje kwenda shuleni kujifunza injili? Ni kweli mimi nishaitamani kwenda, wakaleta na mafomu kabisa, nikakataa. Ndipo nikatolewa nikaletwa mahali hapa kwa ajili ya kujifunza injili na baba yangu. Nikampata baba yangu wa kiroho mzuri. Wewe ni nani ambaye unatafuta mashule? Wewe ni nani ambaye unatafuta injili mashuleni? Kama umeanaunsiwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri injili yake, wewe ni wake. Jiamini kama wewe. Achana na masomo ya injili. Kama ni vyeti vya injili, ukishafanikiwa kuwa na kanisa standard, kanisa ambalo limesimama, kanisa ambalo limeinuliwa, cheti cha injili utakipata wewe, utakitengeneza wewe, na injili yake itaendelea. Lazima uende shuleni. Yesu alienda shuleni. Yesu alienda shuleni kujifunza injili. Kwanza shule gani? Shule gani Yesu alienda kujifunza injili? Si alikuwa anahubiri injili? Akiwa na miaka 9 Yesu anahubiri injili. Ashaienda shule? So tusema alijifunzia tumboni. Kuna shule kule tumboni wapi? Jueni mnachokifanya. Wachungaji wanaotafuta uchungaji kwa lazima, kwa sababu wameona watumishi wenzao wana magari, wana majumba. Yale majumba wameyatesekea. Wengine wana majumba ila walali kwa yale majumba. Yapo mambo magumu yanayofanyika ndani ya yale majumba, hawawezi wakalala. Japokuwa wana majumba mazuri, wana magari mazuri, yale magari hawatembelei ndani yake, yale majumba hawakai ndani yake. Haujui. We unaona asubuhi amevaa suti yake imenyooka vizuri, asubuhi unaona anatembea na kiatu kimeng'aa vizuri. Haujajua kwake kunafananaje, haujajua nyumbani kwake anakokaa kukoje, haujajua nyumbani kwake anakolala usiku ikifika kinafanyika nini, haujajua. Eti wewe unataka utajiri wake, unatafuta utajiri.
Unatafuta utajiri? Sasa nimeshakupa siri. Siri ya utajiri ni kukaa kanisani. Siri ya utajiri, kama una kanisa na ni mchungaji unayenisikiliza, kaa kanisani, utapata utajiri wote unaohitaji. Ila sasa, in one condition, jambo ambalo unapaswa ulifanye, huo utajiri unaoupokea inapaswa tena uwekeze kanisani. Si kwamba uwekeze kule na mke wako mnakaa na yeye. Wa nini? Nilikuja naye duniani. Ule utajiri unaopokea ukae nyumbani. Kama ni mke wako akae nyumbani peke yake kule. Mtakutananga kwa wiki mara moja ama kwa mwezi mara moja. Kwa wiki mara moja ama kwa mwezi mara moja. Kwa sababu siku utakayokufa wewe utaenda mbinguni peke yako. Haukuja duniani na yeye. Ulikuja mwenyewe hapa duniani na utaondoka mwenyewe kama ulivyokuja. Mtu asije akakudanganya eti hao wameondoka kwa sababu walipendana sana. Walipendana sana ndio maana wamekufa kwa pamoja, wataenda mbinguni pamoja. Mbingu ya wapi? We mke wangu umekuwa malaya. Mimi nakaa kanisani, wewe unafanya mambo yako huko. Na siku nakufa pia wewe unakufa. Uende mbinguni ya wapi? Na kuacha humo kaburini, mimi nanyooka naenda kwa kwetu. Jueni jambo mnalofanya. Jueni kitu mnachokifanya kwa ajili ya kuyaokoa maisha yenu. Mnaposimama kwa ajili ya kuokoa maisha yenu, mnapaswa mjue Mungu pia yupo kwa ajili yenu. Ndio maana nikasema kwa ujana mkumbuke Mungu. Unapoendelea kuishi mkumbuke Mungu. Uzee utakapoingia naye Mungu atakukumbuka. Usije ukaacha Mungu. Uzee utakapoingia Mungu atakukumbuka, hata kuacha. Atasimama na wewe kwa kila jambo. Kwa sababu ulimtumikia ujanani, ulimtumikia ukiwa na miguu zote, ulimtumikia ukiwa na mikono yako yote miwili, ulimtumikia ukiwa na meno yako yote 32, yote unayo. So meno yatakapoisha, kama ulikuwa unamtumikia, utapata watu wa kukulisha, utapata watu wa kutengeneza chakula kizuri ambacho utaweza kutafuna wewe. Ila kama muda ambao una meno yako yote haukumtumikia Mungu, una miguu zako zote, una mikono zako zote, mikono yako unaitumia kwa kazi zako, miguu zako unazitumia kwa safari zako. Ukishakatwa mguu hata mmoja, hata zote miwili, hakuna msaada utakaotoka. Utatembea hivyo hivyo, utakaa nyumbani, utakosa msaada. Utakosa msaada kabisa, kwa sababu umekosa ufahamu na kitu unachokifanya. Umekosa kabisa. Tujue tulichokifata hapa duniani. Sisi wote hapa duniani wapita njia. Hatujui siku wala saa ambayo Yesu atakuja kuchukua watu wake. Je, wewe utakuwa wapi? Wengi watasema, Yesu nilihubiri injili yako, Yesu nilitoa mapepo kwa jina lako, Yesu nilifanya hiki kwa ajili yako. Ila Yesu atawajibu, ndiyo mlitoa kwa ajili ya jina langu, ama mlitoa kwa ajili, yani mlitumia jina langu, ila hamjawahi litumainia hilo jina kwa mema. Hamjawahi. So sisi kama wachungaji ambao aswa tunahitaji tuone mbingu, tunahitaji tumuone baba yetu, tunahitaji twende tukae na baba yetu, tuzunguke kiti chake cha enzi. Inapaswa tujue kwamba kila jambo tunalolihitaji ni kukaa kanisani. Jambo tunalotakiwa kulifanya ni kukaa kanisani, kuhudumia watu wa Mungu, kuombea watu wa Mungu, kuponya watu wa Mungu. Wapo wanaokuja makanisani, wanaangalia hili kanisa la KG, wanaangalia hili kanisa la TAG, wanaangalia la PAG, ila mtumishi hayupo, kanisa limefungwa. Waingie wapi sasa? Waingie wapi wakati mlango umefungwa? We mwenyewe umekaa nyumbani, we mwenyewe unazunguka na kazi zako, shughuli zako unazunguka nazo kule. Hautaki kufanya kazi yake. Alikuajiri ya nini? Mungu ndiye bosi wetu. Sisi wachungaji, Mungu ni bosi wetu. Alivyosema kwamba kila mtu atakula, kila mwanaume atakula kwa jasho lake. Unapohubiri injili hautoki jasho.
Unatoka jasho, so utakula jasho lako. Sasa wewe mchungaji unaona kwamba unapohubiri unatokwa na jasho, tena unaenda kufanya kazi za mikono yako kule tutokwa na jasho ndo ule. Kwani kanisani haujatokwa na jasho? Haujatokwa na jasho? Watumishi tujue tutakula kwa jasho letu. Unahubiri injili ili upate utokwe na jasho, ule fedha, upate mali, watoto wako wasome vizuri. Unapokaa kanisani watoto wako watasoma, hata atakayewasomesha hautajua, wenyewe watasoma tu. Hawatawahi fukuzwa school fees hata siku moja. Hawatawahi kaa nyumbani kwamba eti fedha za shule zimeshindikana. Hawatawahi. Watasomeshwa na wale watu waliosikia injili yako, watasomeshwa na wale watu waliosikiliza mahubiri yako, watawasomesha. We unasumbukana eti ya nini? Unafanya kazi huku unahubiri. Utakaa kapuku kanisani kwako, hauna lolote. Utakaa kapuku ndani ya kanisa, utahubiri injili na kufanya kazi yako na ileti mazao. Zile hela unazozipata kule, watoto wale, mke wako avae vizuri. Eti siku za kusherekea zipo, zimefika. Alafu sasa ibilisi alivyo wa ajabu, na tena amewaletea Valentine. Na waambia hiyo Valentine itawaua. Eti mchungaji tu ana akili zake timamu, anashabikia Valentine. Valentine imetokea wapi? Ushaisikia kwenye Biblia eti Valentine? Zile miaka zile za nyuma ushaisikia Valentine? Haujajua. Haujajua Valentine imetokea wapi? Ibilisi ametafuta njia ya kuteka binadamu. Ibilisi ametafuta njia ya kuteka wachungaji wasiokuwa na ufahamu, wasiokuwa na akili. Jueni, Valentina ipo, sijawahi isherekea hata siku moja. Naisherekea kazi gani? Nilijua ilikotokea. Nilizaliwa haipo. Sasa hivi ukubwani nasikia Valentine, Valentine. Valentine ya kazi gani? Mimi nishabikie Valentine, nimekufa. Nina akili zangu. Nashabikiaje Valentine? Eti mchungaji amekaa kanisani, madhabahu yake mekundu kabisa, kanisa lake limekuwa jekundu, vitambaa vya viti vimekuwa vyekundu, eti kwa sababu siku ya Valentine. We mchungaji zwazwa, we mchungaji mjinga, haujajua. Tafuta wachungaji wa kweli, watakao nena ukweli, watakao ongea injili ya kweli, watakao kufundisha ukweli, ili nao ukabarikiwe nao, ili nao ukahubiri injili ya kweli. Nyi wachungaji washenzi, nyi wachungaji hamjui mnachokifanya, hamjui. Acheni kina Diamond washabikie Valentine. Acheni kina Rayvanny washabikie kule mavalentine yao, kwa sababu zile za kwao zile. Kina Diamond mavalentine za kwenu, msije kutuletea sisi mavalentine yenu nyinyi ma Diamond na ma Rayvanny kule. Kaeni na mavalentine yenu, msije mkatuimbia nyimbo zenu za mavalentine hapa, hizo za kwenu. Jueni nyinyi kwamba mavalentine zenu. Sisi hatuhitaji kitu kinachoitwa Valentine, kwa sababu tunamtumainia Mungu aliye hai. Hajawahi taja Valentine kwenye Biblia. Ya wapi? Tangu lini? Wachungaji mnaosikiliza mahubiri haya, mnaosikiliza mafundisho haya, badilikeni. Badilikeni nyinyi wachungaji, badilikeni, mjue mnachotakiwa kukifanya. Na jambo ambalo nataka nimalizie nalo nikiwaambia ni kwamba ndugu zangu, mnapotaka utajiri wowote, utajiri wa aina yeyote, tafuteni uso wa Bwana, pigeni chini magoti, ombeni, mkatafute uso wake, mkatafute utajiri kwa magoti, mkatafute utajiri kwa Mungu. Kipi mnachokihitaji nyinyi wachungaji washenzi tu? Nyinyi wachungaji hamna lolote. Tafuteni wachungaji wa kweli, wawafundishe injili ya kweli, wawafundishe injili ya kweli. Wapo wachungaji na wasomaga mitandao, wanajaribu kuprophesy mambo ya mataifa mengine, hawajui.
Ulisikia kwa mhubiri mwingine ana prophesy eti yule rais atakufa, yule mbunge atakufa, pia wewe unasimamia hapo, ya atakufa. Wa wapi? So ndugu zangu, tubadilike, tumkubali Bwana. Atakayesikiza mahubiri haya ama mafundisho haya, tafadhali mbadilike na msonge mbele, mkubali kukaa na Mungu. Kwa wasio nijua, kwa majina yangu naitwa Benjamin K. Lumbasi, nimetokea Kakamega, Kenya, lakini sasa hivi naishi Tanzania, Dar es Salaam, Kibaha, Miembe Saba. Nawashukuru sana kwa herini.